Alivyozitoa amri 10 zilikuwa zinawalenga kila mmoja kulingana na eneo ambalo anajua yeye anatafutwa hapo. Na ndio maana ukisoma vizuri katika Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema ya kwamba tuiondoe dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Manake ukiona anasema dhambi ile, manake ni specific, sio zote, manake ni specific. Kwa maana gani? Kila mtu ana kitu ambacho kinamvuta kumkosea Mungu, au katika maisha ya kila mwanadamu, kila mmoja ana eneo ambalo katika hilo eneo ana udhaifu. Sasa ni jukumu lake kuangalia katika maisha yake udhaifu wake ni upi. Je, yeye ni mtu asiyekuwa na imani kiasi kwamba akienda mbele za Mungu akimwomba asipopokea jibu, anakimbilia kwa waganga, anakimbilia kutafuta hekima nyingine, maarifa mengine. Huyo dhambi inaomzinga kwa wepesi ili huyu Mungu awe karibu na yeye, huyu Mungu adhirike kwake, ni kuabudu miungu mingine. Lakini kuna mtu mwingine yeye hamaanishi kile kitu anachokifanya. Na Biblia inatuagiza kwamba kila tendo tunalolitenda lazima litokane na imani. Na mtu yeyote anapotenda tendo lolote lisilo la imani ni dhambi. Maanake kuna watu wanalitaja jina la Mungu au jina la Yesu bure pasipo kuwa na udhati ndani yao. Yaani wanamkiri Mungu lakini mioyo yao iko mbali. Sasa aina ya watu hawa ni aina ya wale watu ambao wanakwenda kinyume na agizo la Mungu la kwamba tunaenenda kwa imani. Tunaenenda kwa imani, sio kwa hisia, sio kwa majaribio. Sasa wakifanya hivyo, manake wamekiuka kanuni, njia ambayo Mungu amewekea kutembea huko, ili akutane nao huko, atembee nao huko, waone udhihirisho wake huko. Sasa kwa huyo akifanya hivyo, manake hiyo asili ya tabia hiyo ndiyo inayomzinga kwa wepesi. Lakini kuna wengine pia ni watu ambao hawaheshimu nafasi ya Mungu maishani mwao, kiasi kwamba kwao hakuna nafasi ya ibada. Biblia inasema tusiache kukusanyika, lakini wao hawakusanyiki. Siku ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu kukusanyika, kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kujengana, wao hawapati nafasi ya kujiweka mahali hapo. Kwa hao wanakuwa kitu kitakachowazinga Mungu asitembee na wao, asidhihirike kwao, sio kitu kingine bali ni kutokutii ile hali ya kujinyenyekesha katika amri yake ya kwamba ni lazima tukusanyike ili tuonyane, tufundishane kadri siku zinavyoenda na zile siku zinavyokaribia. Sasa aina ya watu hao, maanake kuna hekima watakosa, baraka watakosa, neema watakosa iliyofichwa kwenye maonyo, kwenye maelekezo, na kwa kufanya hivyo maanake watatembea kwenye njia isiyo sahihi, na kwa kufanya hivyo maanake watakuwa wapo dhambini kwa sababu wameasi agizo hilo. Maanake hao watazingwa kwa wepesi kwa kosa hilo. The same, kuna eneo la wazazi, kuna eneo la usiue, kuna eneo la usiibe, usitamani mke wa jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako. Maanake kuna baadhi ya watu eneo litakalowazinga ni tamaa. Maanake wao hawaridhiki na walivyo navyo, wanaruhusu matamanio ya watu wengine yawavute kupelekea kufanya vitu visivyo sahihi, na ndipo wanapoweka udanganyifu, kila aina ya namna yote ya udanganyifu, ili kuhakikisha kwamba wanavipata vitu, lakini sio kwa njia iliyo halali. Kwa kuwa makini, elewa maandiko. Haleluya. Mungu akubariki sana. Shalom.